Na bado familia yake iko tu around.
Family iko.
Ah.
Mzee aliacha mihela bana.
Aliacha pesa.
Aliacha pesa. Naye pesa naye alikuwa anaingiza pesa.
Ah. Sasa chief, unaendeleaje sasa? BNB zako zinaendeleaje? Project zako za Kwale ziko aje?
Ah, ziko fiti. Ziko fiti kabisa. Zangu zinajaanga daily. Unajua mi niko na nyota bana. Niko na pete inaleta customer kila siku.
Kuna pete na nyota. Sasa wewe ukiinitiate msee aingie Freemason, huo unang'arisha nyota ama unapea pete ama how does it work?
Lazima unajua ukiingia Freemason lazima uoshwe kwanza, ukuwe mtu utolewe jasho la umaskini.
Madhambi, dhambi zitoke.
Unajua kuna jasho ya umaskini lazima uoshwe.
Maswara.
Lazima maswara. Unajua kuna waganga wamefinyaga finyaga nyota yako, unapata kuna watu wamekuendea uchawi, kuna nuksi tu uko nazo, lazima zioshwe ukuwe msafi. Sasa ukiingia kwenye jicho la tatu unaanza, yani ni kama umezaliwa upya.
Ni kama uzalo upi.
Hauna makosa yeyote.
Ele lakini chief. Sasa girlfriend wako anajua uko ndani? Uko Freemason?
Nani? Ah, sahii sina girlfriend.
Kuna historia ati amwezi ukiingia huko Freemason, nguvu za kiume huwa zinatolewa zinawekwa kando kwanza ufocus na kazi.
Ah, zi. Bro, uko unakuwa tu sawa.
Unakuwa tu sawa. Sasa hii mali yako yote nani anakula hii mali?
Si unipe demu yako akuja akwambie kama si perform bana.
Akuje na assignment.
Uko na demu? Niachie demu yako usiku moja tu. Alafu usisahau mi ni Mluya.
Very, apart from being Freemason member, when very blue on top.
Mi ni Mluya. Atakuja akupee hiyo story asubuhi akwambie venye kumekuwa.
Sasa recently umeenda, okay, leo ni Thursday, day 20. Nilikuwa cha last week ukienda temple. Unaenda temple how many times per week?
Kwa ina depend, unajua kuna sometimes na watu wamekuja wamefanya registration, napeleka forms zao zikuwe approved ndio wabukiwe initiation appointment. So mi unajua ni kiongozi, naenda frequently.
So main office ni Nairobi.
Nairobi ni headquarter,
Sasa hizo fomu unazipeleka wapi?
si kwa temple. Mi na access temple yote Nairobi, Eldoret, Mombasa, zote mi na access.
Na kuna wenye wanakataliwa?
Kukataliwa?
Wasiingie Freemason wakisha
Labda uko under age.
under age.
Hakuna kukataliwa.
Hakuna.
Unajua ni Freemason ni kama tu church, tuseme wewe umeamua unataka kuwa Muislamu, ukienda hawatakukataa.
Hakuna.
Umeamua unataka kuwa Mkristo, ukienda hawatakukataa. So kwetu as long as wewe umeamua, ume make decision that you want to join, unakubaliwa, bora pia ukue uko mature, wewe uko under age.
That I want to join.
So sana sana unaweza pata kuna mtu labda anaweza kataliwa between age ya 18 to 22 hapo, kwa sababu anajua maybe bado akili yako kama i-reason vizuri, kama bado wewe haujafikiria ile.
Hajakuwa sawa. Lakini ile fomu ulinionyeshanga kuna part ilikuwa nasema kama kuna kesi pia.
Kama uko na kesi pia huwezi kubaliwa. By the way, ukiwa na kesi, sema uko na criminal case kwa court, Freemason sisi hatukukubali, huwezi join.
Kama kuna kesi, yani they respect government, eh?
We respect government law.
Oh.
Unajua tuko chini ya government of Kenya, so we have to respect the law.
Na nyinyi ndio mmeweka hiyo serikali.
Serikali we jua tu Freemason sisi ndio tunaitawala dunia worldwide.
Nyinyi ndio mmeweka, si ndio?
Sasa sitaki kusema sisi ndio tumeweka serikali, lakini sisi ndio tunaitawala dunia. So dunia inamaanisha ikiwemo Kenya pia ni yetu.
Kenya hii ni Tumbili Road.
Unaona? Hiyo ni Tumbili Road.
Kenya government, unaona ile Freemason ile hapo Nyerere Road, eh? Nasikia kuna kashimo hapo chini na pitanga inaenda.
Azi, hiyo ni uongo.
Sio jaba.
Bro, hiyo ni story za ajabu. Unaona kwani gate ni ya?
Sasa tuonange.
Unajua nilisikia mtu akisema ati watu wanaingililia Ati Serena ati alafu unaingia kwa temple. Hiyo ni uongo bwana. Serena ile ni biashara ya mtu. Ile ni biashara ya mtu tu, yeye ameweka hapo biashara yake kama hoteli. Hatu access temple kupitia Serena Hotel.
Mnapitia kwa mlango.
Tuko na geti yetu, na if you want to prove ujue kitu nakwambia ni ukweli, unaona? Friday, sasa kama kesho Friday, enda hapo saa 12:30. Simamia tu around hapo hiyo gate kuanzia saa 12:30 Friday.
Friday saa 10.
Alafu uone gari zinaingilia, uniambie kama kuna gari zinaenda Serena. Gari zinaingia kwa geti yetu. Tuko na geti hapo ya black opposite Serena Hotel.
So Serena haihusiki na anything.
Haihusiki na anything na Freemason. Ile ni someone's business bana.
Oh. So hao vijana wengi sasa kuna kijana aliongea juzi akasema pia yeye ako Freemason, akaelezea mambo mingi mingi. Na nikaangalia hapo hivyo azingiane na zenye nasema.
Unajua sasa kila mtu ako na stori zake. Si unajua kuna vijana wamechukulia tu Freemason kuwa kitu ya mchezo. Wako hapo wanatafuta fame alafu
Kukono watu.
Wanataka kukonu watu. Na unajua wanakuja na stori zingine tamu tamu za uongo. Sasa unajua mtu anakuja hata ni, unajua kuna hata siku niliona ukifanyisha mwingine hapo interview nikashindwa huyu naye sasa anaongea nini? Kwa sababu vitu alikuwa anaongea zote ni negative. Ajui hata kitu yenye anaongea bana.
Ule kijana anaitwa Ogola.
Ogola ndio huyo bana. We jamani joka. Alafu utapata kuna fala naye pia anamtafuta anaenda kumtumia pesa ati amjoinishe Freemason yenye hata jamaa hajai kanyaga tempo. So mwambie akutumia hata selfie akiwa tempo. Atakutumia ya AI. Mwambie akutumie video akiwa tempo. Hata muulize lounge namba yake ni gani. Hajui anything.
Ati sasa Chief, initiation process. Kuna kadamu unadungwa hivi kwa sijui vidole.
Hakuna. Freemason hakuna wakudungi mahali. Nilisema tu initiation process unafungwa macho na kuna ka kitu kama kale kajaji unapigwa tu kwa kichwa tu kidogo, lakini hauumizwi. Unajua kuna powers lazima zikuingie pia.
Siku ingine.
Lazima utoke kwa ile life ukuje kwa life ya Masonic family.
Sasa Sasa unafungwa kichwa alafu unagongwa hivi.
Unafungwa macho na kitambaa ya white.
Kama nishaisoma kitu kama hiyo. I think okay, in hizo ziko wapi vitu kama nishaona ati unafungwa kichwa alafu unagongwa kidogo then unaanguka. I think, I don't
Si lazima utafaint kidogo. Unajua kuna nguvu zimekuingia za kuanza maisha mpya.
Zimekuingia nayo rungu.
Sasa wewe unasafishwa mikosi, laana, magonjwa, kila kitu. Sasa unaamuka, ukiamuka unaamuka ukiwa clean.
So unagongwa, shetani anasema sasa huu ni wangu sasa.
Huyu sasa ni wetu.
Huu ni wetu sasa.
Huyu sasa ameshaingia, ameingia kwa familia yetu na sasa yani sasa soul yako inakuwa connected na Masonic family.
Msimguse tena.
Unaona bro? I think siku moja wewe pia ukuje uingie uexperience hiyo story.
Hey.
Unajua sometimes naweza kuwa nakwambia alafu wewe pia udhani niko jaba.
Lakini hii zako ni scary bro.
Sasa unajua wale wako scary ni wale wanakuja na story za uongo.
Scary.
Unajua mimi nasema reality venye iko.
Kuna mwingine alisema ati aliambiwa apeane mamake. I was like, bro.
Hapana. Hakuna huyo si nilikwambia hizo ni story za movie, watu wanaochingi movie za Nigeria. Hakuna any human sacrifice kwa Freemasonry. Hakuna.
Hakuna human sacrifice.
Hakuna na haijai kuwa.
Guys, tuko Mombasa, we are heading to Diani. Sasa tuko Mombasa tunaenda Kwale. Diani iko Kwale, Kwale County.
Iko Kwale County.
Sasa umesema sacrifice ni goats na camel.
Camel. Hiyo ni offering tu. Ni kama tu venye wewe huwa una offer. Si unajua Wakristo venye huwa mnatoa offerings. Unasikianga offering, sijui panda mbegu, sijui toa fungu la 10, sijui offering ya mchungaji. Sasa kwetu sisi
Yaani unachukia wachungaji wewe.
wachungaji hao bana. Unajua wako sasa unajua pia wako business bana.
Hao wana biashara wakubwa.
Sasa na wanachukia. Sasa unajua si eti nawachukia. Si wao pia wanachukia shetani. Ama wewe uonange hao watu venye wanaongeanga vibaya kwa shetani?
Bana, Ai, inaniudhingi.
Wewe inakuudhi.
Sasa na mimi nikiongea wanasikia vibaya. Wanaobonganga shit kwa shetani. Yaani kila kitu mbaya wanaekeleanga tu shetani. Kila kitu mbaya kwa Biblia, pastor hawezi toka kwa kanisa kama hajataja shetani.
Si ahubiri tu vitu zake, vitu
Ahubirie tu watu bana wakae vizuri. Sasa sisi nao tukitaja mapasta na wanasikia vibaya. Si kila mtu akae laini yake basi.
Anaweza wahubiri bila kugusa shetani.
Wanaguza shetani kila kitu. Unajua shetani wamemjua kwa mambo mbaya ya kumsingizia. Na ndio nasemanga siku atakuja experience tu.
Shetani anawekelewa.
Wanamwekeleanga siku ata experience tu akae na shetani hata one day. Hey bro, watajua kumbe shetani ni mtu mwingine mwenyewe.
Ana mambo mengi.
Ako na roho ingine safi. Kama kuna mtu ako na roho safi, ni shetani bro. Kama kuna mtu ako na roho safi, hana wivu, hana chuki, hana makasiriko, shetani. Shetani ana make sure wewe unaishi maisha yenye wewe unataka. Unaona?
Freedom.
Shetani ana make sure wewe struggle sana ndio uishi. Shetani ana make sure uko na kila kitu yenye unataka kukua nayo.
Kuna watu husemanga in Bible shetani hakupewa chance ajiexplain. Unaweza fikiria ni ukweli? Hiyo kitu inaweza kuwa ukweli.
Shetani waliagree tu na Mungu vizuri. Waliagree tu vizuri. Mungu akabaki kule, shetani akakuja hapa duniani. They agreed.
So we should not be worshiping God. Tunafaa kuwa tunaabudu.
Muworship juu mko kwa dunia ya shetani. Sasa mnafaa muworship shetani. Unaona? God hizo ni God kwanza unajua kuna kitu naweza kukuambia bana. Unajua kwa cabinet ya Mungu shetani anaku agenda ikipitishwa shetani pia ako hapo. Sikudanganyi.
In the book of Job, eh?
Shetani wa ani bro na Mungu hata wako very friendly, hawajachukiana venye nyinyi mnaonanga.
Vile sisi tunachukiana.
Wako friendly na Mungu huko kwa sababu they agreed. Mmoja atawale dunia, mwingine atawale huko mbinguni.
So shetani huongeanga na Mungu.
Wanakutananga. Sinakwambia kwa cabinet committee lazima shetani pia akue.
Akuwe involved. Ama avuruge.
Lazima akue. Lazima akuwe hapo. Agenda yenye inapitishwa lazima shetani pia aweke saini.
Lakini tu hizo vitu unasemanga za zingine. Kuna venye zinakaa, unajua aje? Kwa sababu tell me why Satan can access God and you can't even access the angel.
Sasa na si shetani si tunamuonanga hivi.
Huh?
Shetani sisi tunamuona.
Nyinyi mnamuonanga live?
Tunamuona live live hivi.
Nasikia ana kichwa.
Hapana, ako nayo. But ako na power zingine extra.
Huwezi ona na macho yako vizuri.
Unamuona vizuri tu. Na sasa unajua anatokelezea. Anakuja. Alafu tena anaweza disappear.
So anakuja anasema bro, nini hizo vitu unafanya fanya, nilikwambia uache hiyo kazi.
Anakuja, Unaona anaweza fika hapa aniambie, chief, hapa na hapa kuna shida, solve hivi na hivi na hivi na aende. Unaona? Hata mimi nikimuhitaji, si kuna maombi yenye nafanya tu na ananijibu. Ananijibu directly bana. Ananiambia, Kijana wangu hapo uko wrong.
Majibu yenu kuanga direct.
Fanya hivi na hivi na hivi. Hapo uko right, fanya hivyo. That's why unaonanga mimi siwezi ya kuwa advised na mtu yoyote ama binadamu yoyote. Mimi na advisiwa na shetani ninayemwabudu.
Hauwezi sikiza mambo ya binadamu.
Bana, sasa binadamu amezaliwa kama mimi, nasikiza yeye nini? Sinasikiza wa shetani mwenye ako tofauti na mimi.
Sasa ukishagongwa kichwa umefungwa macho in the process of initiation. Then after that umeanguka, alafu after that then uamke, alafu
Sasa si unakuwa mwanachama. Mwanachama wa kamili.
hakuna venye nasikia si unakatwa vidole hivi.
Hapana. Hakuna kitu unakatwa, hakuna kitu unadungwa, hakuna mahali unatolewa damu. Hizo zote ni stori za jaba tu. Kitu yenye mimi nakuambia hiyo ndio yenye ina happen. Na haiko hata harmful, haikuumizi.
Na hiyo registration. Shetani anachukua, anaweka kwa mfuko.
Ah, shetani hachukui. Unajua shetani hachukui pesa.
Kumbe beach imefika hapa.
Beach si ndio hii hapo, ni si Nyali Bridge ndio hii hapa sasa.
Oh.
Si unasikianga Nyali Bridge ndio hii hapa mbele.
The famous Nyali Bridge.
The famous.
Na hii Nyali Bridge imeua watu wengi. Sikia tu juu.
Iko na history yake hapo.
Sijui imefanya nini.
Imekula watu wengi sana Nyali Bridge. Unajua pia kitambo kabla waweke, unajua kitambo ilikuwa barabara moja alafu hii bridge hawakuwa wameitengeneza vizuri. Kisa hii unaona iko sawa, sasa iko standard. Sasa hii Mchina alikuja akaikalia vizuri. Na hii ni construction ya wanajicho la tatu la dunia.
Nyinyi bado.
Hey bro, plan yoyote ya kujenga ni ya Freemason.
Yo, this is Nyali Bridge. Eh?
Nyali Bridge ndio hii. Ndio hiyo Nyali Bridge.
Nyali Bridge. Mchina alikuja akajenga.
Mchina alikuja akaitengeneza standard vizuri. So saa hii hakuna ile mambo ilikuanga kitambo ile.
Asia magari zilikuwa zinaingia kwa maji.
Zilikuwa zinaingia hapo.
Mombasa town.
Sasa ni Mombasa.
Umesema
Umai notice Mombasa hakuna kelele juu kuna unajua kuna resident town.
Manzi.
Watu wanaishi town. So huku hakuwezi kuwa kama Kanairo ati beba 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 Kawangware, Mathare, sijui Huruma.
Yani hakuna kelele. Aiye.
Hakuna hizo makelele.
Ndio nimetafuta hiyo place ya kubebea watu. Nisikia hata kelele hakuna.
Ati waite ati sijui ati tunauza makelele. Unajua watu wanaishi, kuna watoto, kuna nini, so unaona wana respect watu kwa sababu huku watu wanaishi town.
Wanaishi town.
Chini biashara, juu ni residence ya watu.
Alafu huku hakuna overlapping. Yani watu wako small small. Yaani watu wametulia. Unajua Nairobi
Sasa unaona hata mtu anavuka barabara anatembea venye anataka.
Anatembea vile anataka.
Hana haraka.
Hana.
Kanairo we cheza uone kama watapita na wewe. Kanairo kila mtu ako fast.
Na mkanyage huyo polisi ako mbele yako.
Bana.
Lakini Nairobi, nakwambia Nairobi bro, kuna pressure nyingi sana.
Na huku wacha nikuambie sasa, unaona huku Mombasa watu hawana haraka lakini watu wako na pesa bro.
Wako na mapesa.
Huku watu wako na chapaa. Watu wako na pesa bana.
And I think watu hutafuta pesa Nairobi, then wanakuja kuinvest.
So unajua watu wanakuja huku wanachukua magari. Watu wanakuja huku wanakula raha, watu wanakuja mavacation.
Tunaingia CBD, si ndio?
Tunaingia CBD. Alafu tuchomoke.
Ingia CBD. Lakini investment ya huku si mbaya.
Si mbaya vile. Huku Mombasa ukitaka vizuri kuinvest, unajua huku ni investment mzuri tu yenye unaweza kula poa hata ukijenga manini usiweke residence mingi, we weka tu ma BNBs utakula vizuri. Jo, kuna season nyingine inakuanga mbaya. So kama hii season ya mwezi wa 8 saa hii imekaa iko sawa. Ikifika mwezi wa 9 hapo inarudi low, ikifika Disemba imekatch tena mbaya. Unaona huku kunaendana na season.
Na season.
Huku kuna low season na kuna high season. Na kuna season ya katikati, iko mbaya, iko mzuri, but haiko hivyo.
Yaani hakuna hata magari inapiga mahoni.
Hakuna.
Nyinyi mnanishangaza huko.
Huko hakuna hizo.